Kuna comment moja ilileta utata sana kwenye interview yako ya mwisho na Mnazi, ile ambayo ulisema kwamba mi bana nishakufa siku nyingi na nini, watu wakanicheck like vipi tena brother yako kwenye moja na mbili. What's up kuhusiana na hiyo, au ulikuwa unajaribu kumaanisha kitu gani?
No, I don't maanisha kitu gani. It's like I feel like that, like I was already dead 20 years ago. Because there is nothing good in this world to be alive and to be afraid. So for me to not to be afraid of anything, street knife, to face anything, I have to be dead. So I believe myself, I'm a dead man walking. So if you nigga come to me, scared me, oh Fido, I'm gonna stab you with knife, I'm already dead, man. So what's up? You gonna stay?
Kuna mtu yoyote kwani ameshawahi kukupigia beat kama hizo?
Mimi nishapigwa mpaka kisu bwanangu, sio kisu. Nimeshapigwa risasi. Nimeshapigwa pipe via via. Ibra Dasle kampitia hapa, chali yangu akapigwa risasi ya mguu ala ni au hujui? Si ulisikia? Hujawahi kusikia?
Ndo unatuambia.
Ndio nawaambia. Kwa hiyo sio je Arusha tu eti oh, Arusha bila visu. Jomba, mimi nishapigwa moto. Kapigwa huku moto madamu kila mahala via via pale club. Dasla ikampitia hapa. Mchizi wangu mwingine kaingia huku ikatokea huku. Sasa nyinyi mnaongelea visu wakati ya matunda jomba. Sasa tushapelekewa moto. That's why I'm already dead. I'm not scared of anything. Anything. So that's why I don't listen. I'm doing what I have to do.